Bwana, licha ya Young Africans kupata magoli 7 mpaka sasa hivi, kuongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka tukiangalie hapa, tukiangalie vizuri. Nimeona kuna baadhi ya watu wamejaribu ku question kuhusu Peter Shalulile. Yani watu wanasema okay, Shalulile mechi mbili kafunga goli moja tu na goli lenyewe ilikuwa ni mistake ya beki ambayo kampasia. Watu wanajaribu kuuliza uliza vitu vya namna hiyo. Nikasema hapana, kuna kitu inabidi tukiguse hapa kidogo, na kitu hiko tena mbali zaidi kukiangalia kwa undani zaidi. Of course Peter Shalulile so far tunapozungumza amefunga goli moja katika mechi mbili, sio wastani mbaya, ni wastani wa kuridhisha. Ingawaje Young Africans namna ambavyo timu yao wameitengeneza, hawajaitengeneza timu ya kumzunguka Peter peke yake, yani Peter tu awe anafunga, hapana. Ukiangalia magoli yanamwagika katika maeneo mbalimbali, yani kuna opportunity. Shadrack Boka ni mlinzi huyo, mechi mbili tu tayari beki ameshafunga, amefunga viungo wamefunga, amefunga Mudathir Yahya, amefunga Max Nzengeli, amefunga Albert Kangwanda, amefunga Mohamed Hussein, huyo ni beki mwingine, just imagine. Kwa hiyo ukiangalia na yeye mwenyewe pia Shalulile amefunga. Kwa hiyo timu ile haijatengenezwa kumzunguka Peter tu, lazima Peter afunge. No, wanaweza kufunga na wengine, lakini pia anaweza kuwa advantage Peter Shalulile kwa sababu wapinzani wengi wanajua kuhusu profile ya Peter. Kwa hiyo kuna muda ambao unaweza kana anatengenezewa concentration kubwa, alafu kuna wengine wakaja wakabenefit kupitia yeye wakascore, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa ni Young Africans kushinda. Naamini Young Africans wanataka hivyo, ingawaje hawa wachezaji wakubwa mashabiki huwaga wanatamani kuona pia na wao wakiperform kwenye daraja la kuridhisha, kwa sababu hata price ambayo Peter amenunuliwa ndani ya Young Africans, mashabiki wanatamani kuona iko kitu kikubwa kikitokea, kwa maana na eneo la kufunga, yani timu yao inashinda na wachezaji wao wanashine. Kuna wale wachezaji wanakuwa vipenzi vya mashabiki wanashine. Sasa so far mwendo ni mzuri kwa Young Africans, wanakwenda vizuri sana, no doubt, lakini timu yao ukiiangalia kuna wapikaji wengi hawapo kikosini. Kwanza pale mbele katika eneo la kushambulia kuna Zakwani, kuna Albert Kangwanda, kuna Peter Shalulile. Hao ni wachezaji watatu ambao wapo katika line ya kushambulia. Wachezaji hao wote watatu ni wageni kwenye kikosi cha Young Africans. Wachezaji hao wote watatu hawajuani kwa maana ya ligi walizocheza ni ligi tofauti. Zakwani huyu ametoka huko Ufaransa. Huyu Albert Kangwanda amecheza zaidi kandanda Zambia. Huyu Peter Shalulile amecheza zaidi kandanda South Africa. Kwa hiyo ukiangalia ni watu watatu tofauti. Ukiachana tu kucheza timu moja, hata ligi wamecheza tofauti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha inawezekana akawa anaitafuta chemistry nzuri zaidi. Of course so far imeleta impact, wameleta impact. Goals involvement wote hawa tayari wameshahusika katika magoli wote watatu. Yaani wamehusika. Zakwani ana assist. Ukienda kwa Albert Kangwanda ana goli, ukienda kwa Peter Shalulile ana goli. Kwa hiyo so far katika mechi mbili impact zao zimeshaanza kuonekana. Lakini kuna hii picha. Kuna hii picha. Hii picha inazungumza mengi. Hii inazungumza mengi. Hawa ni Peter Shalulile na Stefan Ki Aziz. Stefan kwenye hii timu inabidi aingie kwa ubora wake, inabidi aingie kwenye hii timu, ingawaje sio lazima, inategemea na kocha. Sometimes kocha inawezekana ashapata timu yake akaona timu ina flow vizuri, inaenda vizuri, asitake kuiharibu. Miongoni mwa taarifa ambazo nimewahi kusikia pia, hata Allan Okello. Allan Okello licha ya ubora wake wote mkubwa, ilivyokuja ofa ya kutakiwa kuondoka, kocha alibariki. Kwa nini? Kwa sababu unawezekana ukawa ni mchezaji mzuri sana, lakini usiingie katika aina ya mpira ambayo kocha anaitaka. Yaani aina yako wewe ya uchezaji inakusuit katika mazingira tofauti na mazingira ya hiyo timu ikienda tofauti. Natoa mfano Clatous Chota Chama wa Simba, bonge moja la midfielder, no doubt, miongoni mwa attacking midfielders bora pamoja na Chama. Alivyokwenda RS Berkane alishindwa kuingia katika mfumo. Alivyorudi Tanzania Young Africans akacheza, alishindwa kudeliver kwenye daraja ambalo anaonekana akiwa na Simba. Kwa hiyo inaonekana kuna mazingira, licha ya ubora wake wote, lakini kuna mazingira sio lazima afanikiwe. So hata ndani ya Young Africans, Aziz Ki ni mchezaji ambaye naamini Kila mtu anatamani kumuona uwanjani akicheza kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove, yani daraja lake la ubora halina wasiwasi, lakini sio lazima aingie, sio lazima kocha mwanzishe, inategemea na kocha atakavyotaka. Sasa picha hii inazungumza vitu vingi. Endapo Stefan Ki Azizi atatakiwa kuingia kikosini, maana yake ni nini? Maana yake kuna mchezaji ataathirika kwenye hiki kikosi, kuna mchezaji atatoka kwenye hiki kikosi, na huenda ikawa maybe Zakuani ambaye tayari anaonekana kuwa na impact nzuri, yani ameanza kuonesha kitu kikubwa. Albert Kangwanda ambaye ameanza kuonesha impact kubwa pia, au Peter Shalulile. Just imagine hawa wachezaji watatu ndio eneo la key Stefan Azizi kwenye 4-3-3 ya Young Africans. Labda kocha change aende kwenye 4-2-3-1. 4-2-3-1 maana yake katika viungo watatu hawa wanaocheza deep hapa, mmoja inabidi aathirike. Yani kati ya Max Nzengeli, Duke Abuya na Mudathir Yahya, mmoja aathirike ili akomodetiwe nani? Stefan Ki Azizi. Lakini ikitokea Stefan Aziz Ki ameingia kwenye hii timu kwa kuchukua nafasi ya mtu yeyote na Shalulile akawepo katika hii timu, maana yake binafsi naiona picha ya Shalulile kuwa hatari zaidi. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa anakutana na daraja la juu la creativity linacheza nyuma yake. Maxi anacheza nyuma yake, nyuma ya Shalulile. Max ni mzuri, no doubt, ni mzuri sana, very energetic, very aggressive. Namna anavyoisukuma timu, uthubutu wake wa scoring ni kitu kikubwa sana, lakini when it comes creativity, daraja la Stefan Ki Azizi ni kubwa, yani kutengeneza nafasi, kupitisha mipira ya pasi ya hatari, kupitisha mipira kwenye mazingira ambayo hufikirii. Ki Azizi no doubt. Sasa maana yake kocha akimwaccommodate Stefan Aziz Ki na Peter Shalulile kikosini, huenda tukaona Peter Shalulile akiwa hatari zaidi katika eneo la kushambulia, kwa sababu kwenye matumizi ya nafasi of course inatokea anakosa, lakini ni mchezaji ambaye tayari amesha prove sanaa ya kufunga ipo katika miguu yake, katika kichwa chake. Nani ambaye atakaa nyuma yake? Kama Stefan atakuja nyuma yake, maana atafanya vizuri. Stefan amesha prove katika hilo eneo. Stefan ni nyota ambaye alimfanya pia hata Fiston Mayele kuwa hatari ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Scoring ya magoli, nafasi alikuwa anatengenezewa nyingi na Stefan Ki Azizi. Stefan Ki Azizi faida yake nyingine ni scoring, yeye mwenyewe pia ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo huenda kuna combination bora wanakwenda kuitengeneza Young Africans endapo Ki Azizi ataanza kupewa nafasi ya kucheza. So kwa Peter Shalulile binafsi, watu ambao wana question wanaendelea ku questions na utaheshimu, lakini naona ni mchezaji ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi ya hiki ambacho amekionyesha so far. Tayari ameshaanza kuonyesha, kwa maana katika mechi mbili amescore mara moja, lakini ana uwezo kufanya zaidi ya hapo, na nafikiria kama Ki Azizi Stefan ataanza kupata nafasi, basi huenda Shalulile akawa hatari zaidi. So hilo ndo kubwa ambalo nilikuwa nataka nizungumze kwa wakati huu kuhusu hiki ambacho tunakiona kwa hawa wanaume wawili ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Na wewe una nafasi ya kuweka comment kwenye comment section hapo. Unamuona Peter Shalulile akienda kung'ara ndani ya nyuma ya Stefan Aziz Ki au hawa hawa waliokuwa nao wacheze nao? Lakini je, unamuona Aziz Ki anaenda kudisturb huu mfumo au unaona vipi? Niandikie katika comment section hapo. Bado Young Africans kuna vitu vingi vya kujadili, tutakuja kujadili tena vitu vingine hapo mbele, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports, usikae mbali, bado kuna vitu vingi vya kwenda kuviangalia kuhusu Young Africans na klabu nyingine mbalimbali.